Huyo mlinzi anaitwa Desmond. Hapa akatulia kwenye kazi yake, mara akasikia mlangoni kuna mtu anagonga. Badala ya kwenda kufungua akabaki kuuliza we nani? Anayegonga akaongeza kasi ya kugonga zaidi. Akaona sawa tu, akasimama kumfuata huyo mwenye fujo getini. Akaja kufungua na kutana na kaka kasichana kanaitwa Amanda. Kakauliza, hii ni nyumba ya Chief William? Hivyo ndivyo ulivyofunzwa nyumbani kuongea na watu wazima? Mzee, najua umenielewa vizuri. Jibu swali langu. Hii ni nyumba ya Chief William? Hivi unaongeaje na mimi kwa kunivunjia heshima wewe? We ni nani kwani? Dogo naye anataka kujibiwa swali lake hilo. Je, hii ndo nyumba ya Chief William? Huwezi amini walibishana sana pale mpaka Chief William mwenyewe akatoka huko ndani. Akauliza kinaendelea nini huko? Ni aka katoto eti kana kutafuta. Chief William akamruhusu aingie ndani. Alipofika akamsalimia, tena anamsalimia kwa kumuita baba kabisa. Mzee akashangaa, wewe nani kwani? Kaja na barua kutoka kwa mama yake, na barua yenyewe mzee kuisoma ni ya huyo mama yake ambayo inasema kwamba ni kweli waliachana miaka mingi nyuma, lakini alimwachiaga ujauzito katika kipindi hicho na mtoto wao amekuwa kama anavyomuona tu sasa hivi. Mzee akawaza huyo mwanamke kweli anamjua, hivyo ikawa ngumu kwake kumkataa. Mlinzi akarudi kwa aibu kweli eneo la kazi. Hajakaa hata dakika moja akaja msichana mwingine, tena huyo abembelezi kabisa, anataka kuingia moja kwa moja mpaka ndani. Akamuuliza wewe ni nani? Niache niingie kwenye nyumba ya baba yangu bana. Unajua sipo kwenye mudi ya kupiga watoto eh. Nitakuumiza urudi ulipotoka unalia. Akamuuliza na huyo nyuma yako hapo ni nani? Kugeuka kenyewe kakapenya kakaingia moja kwa moja mpaka ndani. Huku mzee ndo alikuwa anamuuliza mama yake anaendeleaje. Mara kale katoto kakaingia pale. Mzee akauliza kuna nini? Na wewe ni nani? Akasema mimi ni mwanao baba. Una maana gani mimi ni baba yako? Akajitambulisha pale, anaitwa Damisi. Yeye kaja na picha. Anasema hii alinipa mama na akaniambia nikikuonyesha basi utanikumbuka. Mzee akatabasamu pale, hii ina maana anamjua vizuri aliyepo kwenye picha hapo. Kwa hiyo huyu ndo mama yako? Kakajibu ndiyo, huyo ndiye mama yako alikuwa. Mara mlango ukafunguliwa pale, kaingia msichana mwingine. Mlinzi akamwambia tafadhali isije ikawa na wewe ni mtoto wa bosi, usiseme hivyo kabisa. Kachukua siti naye akakaa pale, akasema anaitwa Halima na mama yake anaitwa Hajia Aisha na pia yeye ni mtoto wa Chief William. Oh my God, nyie hamjatoka sehemu moja, mliyepanga haya yote au vipi? Mlinzi akatoka huko anashangaa Chief William alikuwa na kisu kikali kiasi gani, watoto wote hao na kila mtu ana mama yake hapo. Wakati mlinzi akiwa pale anawaza ya chifu, akaja huyo dada wa kazi anaitwa Ifeoma, akataka kuanza kumpa gazeti la siku kuhusu Chief William mwenyewe. Ife akasema ingia ndani. Aingie ndani? Nani tena huyo aingie? Akaingia msichana mwingine kabeba mabegi. Mlinzi hakutaka hata kuuliza, akajua tu tayari mtoto mwingine huyo. Baadaye mzee akawaweka wote chini, na kitu kinachomfunga ni kwamba hawa watoto wote mama zao anawajua na alishawahi kuwa nao kimahusiano. Mzee akawaambia kesho tutaenda hospitali, nishaongea na daktari kwa ajili ya vipimo vya DNA. Baada ya pale akamuita dada wa kazi awapeleke kwenye chumba cha wageni, kisha akawaacha hapo. Kwanza wakashangaa, huyu mzee vipi, anatupelekaje kwenye chumba cha wageni? Hivyo hivyo wakakubali kibishi, watafanyaje tena? Ifeoma alipowafikisha kule akawaambia kwamba kama mtahitaji chochote kile nijulishe, nipo kwa ajili yenu. We, nahitaji glasi ya kinywaji hivi, kinywaji fulani baridi, tena uharakishe. Akamwambia sawa. Umesahau wapi bosi? Lazima uniite bosi, tumeelewana? Hey, hata vipimo vya DNA bado ashaanza kumtumikisha dada wa kazi. Amanda akamwambia wewe unaongea na watu vizuri, huyo ni mtu mzima, huoni kakuzidi umri? Biashara yangu wewe inakuwasha nini? Oya, kuwa makini wakati unaongea na mimi. Halima akawaambia washikaji, tumekutana tu leo, hatuna hata muda tangu tumejuana, ni bora tukakaa chini na kujuana zaidi kuliko kugombana hapa. Wote hao wanaongea sana, lakini kuna mmoja tu yeye alikuwa hajaongea lolote lile, muda wote yupo kimya tu. Huku mzee anaongea na swahiba wake kwa simu, anasema ana matatizo, tena ana matatizo si kidogo. Watoto wanne kwenye nyumba yangu, tena kutoka sehemu tofauti tofauti, na wamekuja na ushahidi kabisa. Mwingine kabeba barua, mwingine kabeba picha kwamba mimi ni baba yao. Alafu otea nini sasa? Kila mtoto namjua mama yake na nishakanyaga kote huko. Si unajua tena kipindi nipo kijana nilikuwa sipoi kabisa, ila sijawakataa, nimewakubali na watakana dada wa kazi hapa. Huyu anayeongea naye akasema ni sawa, ushakanyaga kote huko, lakini una uhakika gani au ni mabinti zako? Chief William akasema kashaongea na daktari yake kwa ajili ya vipimo vya DNA, kwa hiyo atajua tu kama ni ukweli au wanamdanganya. Mwenyewe naomba Mungu iwe kweli. Kumbe mzee mwenyewe kawakubali tena kawapokea kwa moyo wote, ndio maana anasema anaomba Mungu wawe wa kwake. Chumbani huku yupo Amanda anaongea na mama yake kwa simu, anasema ndiyo mama, nilifika salama, lakini kuna tatizo kidogo. Kuna wasichana wengine watatu wamekuja hapa na kudai wao ni watoto wa baba. Hata hivyo kesho tutaenda kupima DNA, kama si watoto wake wataondoka tu, nibaki mimi. Mama akamwambia kumbuka mpango, lakini akajibu ni kweli mama, siwezi kusahau kuhusu mipango, ninajua dhahiri kilichonileta hapa. Halima naye akajitenga pembeni, akapiga simu kuongea na mama yake. Salamu aleikum mama. Mama akamuuliza ulifika salama? Akasema ndiyo, alifika salama, alifika salama kabisa kwa baba yake. Sawa, muhimu usije ukasahau tu kilichokupeleka kwenye hiyo nyumba. Mama, hilo siwezi kulisahau kabisa. Mama Akamwambia kwamba uwe makini ni sana, yeyote asije akajua kuna mipango ulionayo hapo nyumbani. Tunamuona mama yake na Damis naye pia anaongea na binti yake, na pia Dami akamwambia kuna watoto wengine watatu zaidi. Mama akashangaa, kumbe mzee ana watoto wengine tena kutoka mama tofauti. Akamuuliza tunafanya nini sasa, hii si itavuruga mipango yetu? Mama, umenisahau mimi? Mama akamwambia muhimu tuwe makini, usije ukajikuta unaingia pabaya, kumbuka plani. Jikoni huku yupo mlinzi na dada wa kazi, wenyewe pia wanalalamika hao watoto watakuja kuwa kikwazo kwenye mipango yao na itakuwa ngumu kwao kuyatimiza yale waliokuwa wamepanga. Tutawezaje sasa na kuuliza? Hivyo mama akamwambia watatengeneza plani mpya. Hata hivyo kaimisi, umeimisi, emrudia tena. Eti na kenyewe kakajibu kweli tena kameimisi. Kumbe jamaa ishi kula chakula cha mpishi tu, anakula mpaka mpishi mwenyewe. Mbona Chief William ana shughuli? Yaani kila aliyopo kwenye nyumba yake ana mipango mibaya juu yake, kuanzia watoto wake wenyewe, dada wa kazi, mpaka mlinzi getini. Kwanza tujajua watoto ni wa kwake kweli au ni zuga tu. Hiyo haijaisha mpaka iishe wazee. Subscribe kwenye hii channel ya Mswahili TV ili usipitwe na burudani ya jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV, call me Clay Mswahili. Siku husika ya kwenda kupima DNA ikafika, mzee akawaweka wote kwenye gari, safari ikaanza kuelekea hospitali. Baada ya hapo tunamuona mzee yupo nyumbani, inaonekana alishatoka hospitali kwa ajili ya vipimo. Hapo kapokea simu ya daktari inasema kwamba tayari kashamtumia majibu ya DNA test, hivyo ajionee mwenyewe. Huku washikaji wana ugomvi tena sana sana huyo Amanda na mwenzie Damisi, yaani hazipiti dakika hawajapigana. Mzee akafika pale akauliza, hey, ndo mnafanya nini tangu asubuhi? Ni kelele tu. Kaeni kwanza, kuna jambo nataka mjue. Matokeo ya DNA tayari yametoka na nimeyasoma, na ukweli ni kwamba DNA huwaga haidanganyi na yamechagua kuwa nyinyi nyote ni mabinti zangu. Ni kama hawajafurahia matokeo ya DNA vile, si unakumbuka kila mmoja wao hapa na mipango yake humo ndani, na sijui wamepanga nini kwa huyu mzee wa watu, na kingine ni baba yao mzazi kabisa. Sasa sijui wanamwazia mabaya gani. Pia akasema kwa sasa hivi nyie ndo familia yangu, na mnakumbuka mwanzo nilisema mkae chumba cha wageni, nilikuwa bado siwaamini, ila kwa sasa kuna room kwa ajili yenu. Akamuita Ifeoma wapeleke washikaji kwenye vyumba rasmi. Amanda akafika chumbani kwake akiwa anakunja nguo zake, mara akaingia Halima pale. Hey, we, kabla hujasogea zaidi, unafanya nini hapa chumbani kwangu? Umekosa room huko? Jina langu ni Halima na sio we. Tutakaa pamoja kwenye hichi chumba kuanzia leo. Nani kasema hivyo? Haiwezekani kabisa mimi kushare room na mtu baki. Basi kama haiwezekani nenda kamwambia baba haiwezekani, na sio unaniambia mimi. Alafu Amanda, sisi ni ndugu ujue. Hey, kwanza kabisa sisi sio ndugu na wala haiwezekani kabisa sisi kuwa ndugu. Huku Damisi naye kaingia chumbani kwake anashangaa kumuona Obei katulia kitandani. Akamuuliza unafanya nini hapa eti? Obei yupo busy kama soye kaulizwa vile. Kwani usikii nilichouliza? Naongea na wewe. Nimeambiwa hichi ni chumba changu pia, kwa hiyo tutatumia room wawili. Siwezi kushare room na mtu mimi. Na imani una chaguo lingine kuhusu hili. Hivyo unaongea na mimi kama hivyo? Akataka kumpiga kofi pale akazuia, alafu akasimama naye. Nikwambie sheria zangu chache kidogo. Kaa mbali na biashara zangu. Na kingine jifunze kuheshimu watu basi. Alafu la mwisho kabisa, nipo vizuri sana katika kujilinda. Kwa hiyo kuwa makini kabla hujanyanyua mkono wako juu yangu. Wewe unadhani kwa huo mkwara atarudia tena? Sasa leo Amanda kapigiwa simu na mama yake na akamwambia harakishe mipango. Kingine afanye kila njia ili baba yake ampende zaidi, ampende zaidi au mabinti wengine yani. Itakuwa rahisi kwake kutimiza mipango na itakuwa rahisi kwa mama kurudi hapo nyumbani kama mke wa chifu. Hebu mtazamaji wangu nikudokeze kitu kidogo. Huyu Chifu William mke wake alifariki miezi kadhaa nyuma, na alipomaliza mazishi ya mkewe tu hajakaa hata muda, ndipo hao mabinti wakaanza kuja mmoja baada ya mwingine, na inasemekanaga kwamba yeye na huyo mke wake aliyefariki hawakuwahi kubahatika kupata mtoto kabisa. Labda pengine ndio maana chifu akaamwaga kuruka nje nje huko. Sasa kwa kuwa Amanda kaambiwa tumie njia yoyote ile kuhakikisha mzee anampenda zaidi ya mabinti wote, akawa anamzingatia mzee glasi za waini na nini, na pia wakawa wanakaa wanapiga story kwa pamoja. Amanda alipotoka pale akaingia Damisi, akaja naye kabeba kibakuli, akaikuta ile glasi ya waini pale, akakata nywele zake kisha akazitia mle kwenye glasi ya waini, akaikoroga vizuri. Baada ya hapo akatega kasimama, akaingia mzee pale, akamwambia mzee, nimekuletea hivi uchangamshe mdomo wako kidogo. Alafu akajifanyisha kuangalia ile glasi pale, akamuuliza hichi nini baba? Nani kakuletea hichi kinywaji? Huyo mtu anataka kukuua au vipi? Hii glasi si ina nywele jamani. Mzee akamuuliza nini? Mbona ilikuwa safi kabisa? Si ndio naye kuangalia pale akaona zile nywele. Damisi akamrudia Amanda, akamuuliza ulitaka kumuua baba kwa glasi ya waini yenye nywele? Amanda mwenyewe haelewi ilikuwaje, maana anakumbuka glasi ilikuwa safi kabisa. Aha, ni wewe ndiye uliyeweka uchafu wa nywele kwenye hii glasi, si ndio? Wakashikana pale kuanza kupigana. Akaenda kupiga simu kwa mama yake akamsimulia kila kitu. Yaani kiukweli Kupata hizo karatasi za umiliki wa mali itakuwa ni ngumu kwake kwa sababu wamekuwa wengi na kingine hawapatani kabisa. Aha, kumbe mipango yao ni kumsafisha mzee na kumuibia kabisa mali zake. Mama akamwambia sasa cha kufanya, hakikisha wewe unapendwa zaidi na mzee, uwatengenezee wenzio ugomvi wa kila siku, wapigane wao tu, na wewe ukae kwa mbali unaangalia. Hii itakuwa rahisi kwako kuaminika na kupendwa zaidi na mzee. Akapokea ushauri wa bi mkubwa kweli. Leo Halima akaingia kwenye chumba cha mzee, lakini akagundua mzee hayupo. Ndipo akaamua kuelekea lilipo kabati na kuanza kutafuta kitu pale, au na yeye anatafuta karatasi za umiliki wa mali. Obey akamkuta akamuuliza, Halima, unafanya nini huku? Akajitetea mara, oh, nilikuja kupanga chumba cha baba ila nimemaliza, hivyo nitaondoka tu. Huyu dada wa kazi Ifeoma naye akawa anamshauri Chief William awarudishe hao mabinti kwao. Kila siku wanapigana, kila siku ugomvi, watakuja wamuue kwa pressure hapo. Ifeoma, kuhusu afya yangu nipo salama kabisa. Kuwa mpole, waache mabinti zangu waishi kwa amani humu ndani, wala usiwaze kuhusu mimi. Kwani wamekusumbua kwa lolote? Akajibu ndiyo, wanamsumbua sana. Hata hivyo wananipa kazi nyingi sasa hivi, watimue tu mzee, najali kuhusu wewe. Hapo usielewe vibaya, sio kwamba eti Ifeoma anamjali sana mzee mpaka kutaka kuwatimua mabinti zake, ila ni ile mipango yake iwe rahisi kuitimiza. Ukumbuke wana mpango yeye na Desmond, tena mipango yenyewe ya kumpindua chifu kabisa, wachukue mali zake kisha wajichenge. Ila mzee aligoma, hawezi kuwatimua mabinti zake. Unakumbuka mara ya mwisho kuna kitu Halima alikuwa anatafuta kwenye chumba cha mzee? Sasa alikuwa anatafuta hela, na lengo la kutafuta hela hizo alikuwa anatafuta ili kuweza kumlipia mama yake madeni. Na yeye kiukweli kaja hapo kwa ajili ya pesa tu, kaja kumwibia baba yake ili aweze kumlipia mama yake madeni. Lakini tangu Halima kafika hapo kamuona mzee ni mtu simple sana. Akamuuliza mama, kwa nini tusimwambie baba atusaidie kulipia madeni yako? Mbona namuona ni mtu mwenye huruma kabisa. Mama akamwambia hapana, usimwambie kabisa, ni baba yako kweli, lakini mmekutana majuzi tu, anaweza akakutimua nyumbani kwake, hivyo hakikisha unakamilisha mpango. Kakakubali tu kwa machozi yanamtoka. Inaonekana hali ya kwao nyumbani ni mbaya sana, na kiukweli anahitaji hizo hela. Obey akamfuma pale akamuuliza una shida gani? Akakimbia kuondoka pale. Baadaye kamekaa sitting room kanaangalia movie za Mswahili. Akaja Damis akahamisha video nyingine pale. Oya, hii inamaanisha nini? Huoni nilikuwa naangalia Mswahili TV? Haya, nipe remote. Unamwamrisha nani hivyo eti? Ni bora ukarudisha chaneli ya Mswahili au nini kitatokea? Utafanya nini? Wakaanza kuvutana pale kugombania remote. Mara akaja Amanda akaikwapua pale naye akahamisha video. Halima kakasimama. Hivi mnajua ni bora mkarudisha chaneli ya Mswahili TV kidogo mkajifunza kuwa na adabu. Humo mtajifunza mengi mjue. Wakaendelea vutani kuvute pale. Kila mtu anagombania remote. Mzee akaingia akawaangalia pale. Oi, akawapisha. Malizaneni sasa. Huyo akasepa. Dada wa kazi naye akaja kuwaamua, wakaanguka wote chini. Baada ya kumaliza ugomvi wao, mzee akaamua kuwaweka chini. Akawaambia ni ukweli nyinyi ni mabinti zangu, lakini sijawapa uhuru wa kupigana humu ndani, wala sijawapa uhuru wa kufanya mnavyojisikia tu humu ndani. Kumbukeni kipindi mpo niliishi peke yangu. Kwa hiyo linapokuja ni suala la ugomvi, sitalivumilia tena. Nitawarudisha mlipotoka kwa mama zenu. Ninawapa onyo la mwisho. Nafikiri tumeelewana kutoka hapa. Leo dada wa kazi akiwa anapiga usafi, akasikia Damis anaongea na mama yake kwa simu. Mama yake anasema kwa kuwa wamepewa masharti, basi tilia mkazo katika jambo hilo. Yaani hakikisha unawagombanisha wenzio wapigane na warudishwe kwao, ubaki wewe hapo nyumbani. Hiyo itakuwa rahisi kwako kupata hizo karatasi na utazileta kwangu. Pia mama akamtia onyo, kama asipofanya hivyo basi atamrudisha kule alipokuwepo. Alikuwa wapi kwani? Anyway, tutajua mbele tu. Ifeoma alisikia yote yale, akamrudia Desmond na akamsimulia yote aliyoyasikia, na pia akasema nimepata njia rahisi ya kukamilisha mipango yetu, na cha kufanya nitaungana na Damisi kuwagombanisha ndugu zake wote wafukuzwa hapa nyumbani, na hii itakuwa rahisi kwetu kumpindua chifu, yeye na mali zake. Desmond akaona mke si ndo huyu sasa. Mara akatokea Obey pale akamwambia Ifeoma, nina njaa sana, fanya mpango nipate kitu cha kula hivi. Baada ya muda akamfuata Damisi akamwambia, unaonaje nikakusaidia kuwagombanisha ndugu zako hao? Nilisikia ukiongea haya na mama yako ujue. Dami akamjibu, na kwa nini unichague mimi usiwachague wale? Akamwambia kwa sababu kila mtu ana moyo na kila mtu anachagua pa kupenda yani. Dami akamjibu, wewe ni dada wa kazi tu, mambo yangu yanakuhusu nini kijakazi kama wewe? Akagoma kabisa, akamtolea maneno ya shomba pale kisha akaondoka. Ndani huku Amanda kaandaa msosi wake mezani kisha akaingia jikoni mara moja pale. Dami akaja akakimwaga mwaga chakula chini pale, akahakikisha akakivuruga vizuri, kisha akakaa pembeni pale. Akaja akamuuliza, umefanya nini chakula changu? Akamwambia, kama unavyoona nimekivuruga, kama unataka kunipiga yeye njoo nipige. Sikia, najua mipango yako, ila futa imeza na kuomba. Mzee akafika pale akauliza, kwa nini kila wakati mnagombana? Baba, ni Amanda kamwaga chakula changu. Amanda, kwa nini? Amanda akaona, hey, baba zamani nilimwaga bahati mbaya, ila namuomba anisamee, hataki kunielewa.
Dada yako kaomba msamaha eh? Msamehe tu, alafu chakula kipo kingi kule, kajipakulie kingine. Dami anasuka mipango mibaya kweli bila kujua, wakati amejua la kushoto kuna wenzake washajua la kulia. Obey leo kaingia chumbani kwake akakuta kitabu chake cha hadithi kimechanwa, tena kimechanwa vibaya sana. Akaingia Damis pale. Oh no, ndio maana aliniambia nije huku, aliniambia nije nikuchukulie kitabu chako. Halima ana roho mbaya sana, kwa hiyo alichana na kunituma ili nionekane ni mimi. Halima, nakuja kukuumiza ulipo. Kakachekelea chini chini pale kumuona mwenzake anaenda kuanzisha ugomvi ambao kautengeneza yeye. Kisha kakaja mbio mbio mpaka kwa mzee wake. Anasema baba njoo huku mara moja. Kuna watu wanataka kutoana roho. Sikashajithibitishia kwamba wale watapigana. Mzee kweli naye akatoka mbio mbio pale na Damisi. Wanafika wanakuta washikaji wametulia zao kwenye kochi wala hawana ugomvi wowote ule. Mzee akaangalia kwanza akapima na mashavu. Hamna majeraha kweli nyie? Akamwangalia na huyu. Uliniambia wanapigana hadi kutaka kuuana. Nilijua. Sikia Damis, unajua sina muda wa utani na nyie kabisa. Usije kamwe kurudia hili swala. Mzee akaondoka kwa hasira pale. Obey akasimama naye tena. Najua wewe ndio uliyechana kitabu changu, ila nimeamua tu kuvunga. Likaja kujirudia suala kama hili tena wewe. Ha, wewe na mimi tutaondoka humu ndani. Inaitwa ahadi hiyo. Baada ya Dami kuona peke yake ameshindwa, akaamua kumrudia Ifeoma na akasema yupo tayari waungane ili kusudi tu wawatimua wasichana wengine hapo nyumbani. What? Mpango wako huu ni wa kutaka kuniua kabisa. Huwezi amini Ifeoma hapo hapo alimpa mpango yani, lakini mpango wenyewe alompa ni mpango wa kikatili sana, mpaka Damis mwenyewe kaogopa. Lakini hiyo ndio njia pekee ambayo utafanikiwa kuwatimua hao wenzako. Kwa kunitia majeraha mimi, unatakiwa useme wao ndio wamekupiga. Na lazima uwe na majeraha ya kiukweli kweli yani. Huo mpango Damis akaukataa. Ni mpango hatari kweli, mpango wa kumuumiza kabisa. Baadaye alikuja kukubali. Ifeoma akamtia majeraha ya ukweli kweli yani. Yupo kajitega hapo kwenye kochi ati analia. Mzee alipoingia akamkuta pale. Akamuuliza imekuwaje majeraha yote haya? Akasema ni wale wote wamenipiga. Wamekupiga? Amanda, Halima, nyote njoni hapa. Wamefika pale wenyewe wanashangaa, huyu katolea wapi majeraha? Kwa hiyo nyie wote mmempiga huyu mwenzenu. Sisi lini tumempiga? Mnataka kujifanya kama hamjui mlichonifanyia. Wakakana hawajafanya chochote kile. Kwa hiyo kajiumiza peke yake huyu. Kabla mzee hajaendelea na mjadala pale, akapokea simu ya kazi. Inatakiwa aondoke aende Abuja kikazi kwa siku 3. Huku tunamuona mama yake na Halima. Kuna watu wapo hapo wanasema kwamba kama umeshindwa kulipa hela zetu, basi tupe binti yako tuondoke naye. Mama akaomba muda kidogo, hela zao atalipwa. Na kingine, Halima ni mdogo sana kuolewa. Mdogo mdai akaona basi kama una hela na pili umegoma kumtoa binti yako, akaamrisha mama apigwe sana. Na ndio maana Halima kule anapambana kwa kila hali maskini. Kumbe mama yake hali yake ni mbaya hivi. Akaja kumpigia simu baadaye sana, akachakaa kinoma yani. Wale wadeni wake wamemchakaza vibaya. Akamwambia, mwanangu, kaa kwa baba yako, kama amekukubali basi huna haja ya kuiba tena kutoka kwake. Hao wanaotudai wanataka wakuchukue na wewe kabisa. Kaa huko huko kwa baba yako, ndio sehemu salama kwako. Halima akataka kugoma pale, ila mama akamwambia kwamba nipe ahadi ya kwamba utaondoka huko, utakaa na baba yako. Halima akatoa ahadi yake kwa mama yake pale, huko analia maskini. Usiku mzito Obey akawaita wenzake, haelewi hali ya Damis imekuwaje. Kumbuka kwamba mara ya mwisho alipigwa sana ili kutengeneza uongo wa kuwatimua wenzie. Hao ambao walitaka waondoke ndo wakawa wa kwanza kumsaidia kama kumkanda na nini, na kwa kuonyesha kabisa kwamba wanamjali, wote wakalala hapo kumwangalia hali yake usiku huo. Pamekucha siku inayofuatia akashangaa sana kuona vile yeye aliwafanyia mabaya ila wanamlipa wema tu. Akaenda jikoni siku ile akamwambia dada wa kazi hana tena ile mipango mibaya juu ya ndugu zake na leo atapika yeye peke yake. Dami kaanza kubadilika taratibu, sasa atakuwa anakwenda kinyume na mipango ya mama yake. Alivyomaliza kupika akaweka sahani za chakula mezani kisha naye akajitengea kwake. Hao wenyewe wakashtuka, huyu leo vipi? Akahakikisha kila mtu ana sahani ya chakula pale, kisha naye akaketi na ya kwake kuanza kula. Akawaambia, tuleni washikaji, nimeweka juhudi kubwa sana katika hichi chakula. Ah, we waliogopa. Vipi kama kaweka kitu kibaya na wanamjua kabisa huyu ana roho mbaya yani. Umeweka nini hichi chakula? Umeweka sumu au? Kwa nini niweke? Yani unauliza kwa nini uweke na sisi tunakujua vizuri. Akaona fresh tu kama mniamini, akaanza kuonja vyakula vyote pale. Kama kuna sumu basi itaanza kumzuru yeye kwanza. Bado haitoshi mzee, hawajaamini kabisa. Wakamuuliza, au unaumwa na unaenda kufa au vipi? Kwa nini umetupikia? Akafunguka tu kweli kwamba kaamua kuwapikia ili kuonyesha shukrani zake. Hakunaga aliyewahi kumjali kama walivyofanya usiku uliopita. Hakunaga aliyekujali kama vile hata kama unaumwa. Akajibu ndiyo, yeye amelelewaga kinyamera tu. Ulikuwa unaishi na watu mashetani kweli, wasiokujali kabisa. Washikaji kweli wakakubali bana, na kutoka pale ugomvi wao ukawaga umeisha kabisa. Mastori kibao na nini, yani full amani hapo mjengoni. Leo akiwa wanapiga stori nyingi na nini, mara simu ya Amanda ikaita pale. Tena ikaita kwa muda sana bila yeye kupokea. Wakamuuliza nani anayekupigia? Maana hiyo simu imeita kutwa nzima hujapokea. Akasema ni mama yake ndiye anayempigia na amechoka kufanya hayo anayoyafanya kila siku, ambayo amekuwa akishurutishwa na mama yake kuyafanya. Anasema kwamba mama yake alimtuma paka kwa Chief William ili kuhakikisha Chief William Mpenda zaidi ya mabinti wote, na mama yake pia apate upenyo wa kurudi hapa nyumbani, na si kwamba anarudi kwa mapenzi, bali anarudi kwa nguvu ya pesa. Si anajua mzee pesa imo, amejaribu kwa kila hali lakini kashindwa, ndio maana ameamua kuachana nayo tu, na hiyo simu wala hatamani kabisa kuipokea. Damis naye pia akasema alikuja hapa kwa mipango maalum, alitumwa na mama yake kwa ajili ya kuja kuiba karatasi za umiliki wa mali zote za mzee na baadaye zitaifishe kuwa za kwake, na akatishia kama asipofanya hivyo basi atamrudisha kijijini kwao, kijijini kwa mjomba wake yani, ambako huko ndo anapitiaga mateso ya kila siku tu. Lakini ukweli ni kwamba mama yake hajawahi kumpenda tangu kamezaliwa, na hapo kamtuma tu kwa maslahi ya pesa, sio kwamba anampenda wala nini. Hivyo naye amechoka na atamani tena kuendelea kumfanyia baba yake ubaya. Halima pia akasimulia ya kwake kuwa alikuja hapo kwa shinikizo la mama yake, lakini mtu mmoja tu hatujajua yeye kimemleta nini hapa, ambaye ni Obey. Sasa anasema yeye amekuja tu hapa, hajatumwa na mtu, yeye kaja tu kwa baba yake. Wakakubaliana basi wamwambie baba yao kuhusu hili, kama atawatimua sawa, kama wakibaki sawa, lakini hawawezi kuendelea kumfanyia baba yao ubaya. Akirudi watafunguka ukweli wote huo. Huku nje mlinzi na dada wa kazi mipango yao inaenda kufeli sasa. Wakaona watatumia njia gani ili kupata mali na utajiri wa mzee. Wakapanga wakodi majambazi, ila wakaona huo mpango ni mbaya tena wakijinga kabisa. Desmond akasema kwamba yeye ana rafiki yake ambaye anamiliki bunduki, ataenda kumwomba bunduki yake kisha aje amwamrishe chifu ahamishe hela zote kwenye akaunti zao, na baada ya hapo wamuue kabisa chifu na waue mabinti zake, kisha watie nyumba kiberiti, wenyewe wajichenge. Siku inayofuatia washikaji wapo busy wanacheki movie za Mswahili kwenye TV. Mara mzee wao akaingia pale, wakawahi wakamchangamkia pale, wanaraha kinoma. Mzee kwanza akashangaa, wow, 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 imekuwaje mmekuwa na amani kama hii? Nakumbuka mara ya mwisho niliwacha na ugomvi mkubwa sana, nini kimewapata? Hata hivyo mzee akafurahi akasema hivi ndivyo familia inavyotaka kuwa, familia mnatakiwa kuwa na amani. Akaenda chumbani kwake, Obey akamsaidia mabegi yake. Baada ya hapo mzee akawakalisha tena chini na kuambia, nina majadiliano na nyie ambayo hayakuisha. Mnakumbuka mara ya mwisho mlimpiga ndugu yenu Damisi? Damisi akasema alidanganya, wala hakupigwa na yeyote yule, na pia kuna sababu kwa nini yupo hapo. Kabla hajaelezea hiyo sababu, akaingia Desmond na dada wa kazi pale. Wote chini, nimesema chini. Mzee akamwambia Desmond, umepagaa au vipi? Mzee, sina utani ujue, nimesema shuka chini haraka. Mzee akashuka. Chukua simu yako, weka hela zote kwenye akaunti yangu. Mnasemaje? Unafikiri tunatania hapa? Weka hela zote kwenye akaunti. Ifeoma, fast fast. Mzee akaanza mchakato wa kuhamisha muamala pale, mara polisi yao. Lakini wamejuaje hayo yote? Unakumbuka muda ule wanapanga mipango yao jinsi watakavyoiba kwa mzee na jinsi watakavyomuua mzee, waue na mabinti zake, wachome nyumba kiberiti kisha waondoke. Obey aliwasikia vizuri sana yale yote, na Obey huaga anawafuatilia mmoja baada ya mwingine mpaka ndugu zake. Na muda ule alipomsaidia mzee mabegi, ndipo akaenda kumwambia mzee kuna tatizo, akamsimulia yote yale walopanga Desmond na Ifeoma. Ndipo mzee akaamua kuita polisi, na wamekuja on time kweli, wamewanasa wezi wao katika tukio, na akawaambia kwamba nitahakikisha nyie mbwa mnafia jela, niliwapa kila kitu kwa maisha yangu, lakini badala yake mkaamua kunilipa ubaya. Wakaanza kuomba msamaha pale, mara wote tulikuwa tunatania, ila polisi wakapita nao mzee, haina salia mtume hiyo. Baada ya pale kikao kikaendelea kama kawaida, na wakasema wote walikuja hapo wametumwa na mama zao, kila mtu alikuja na mpango wake maalum. Mzee akawacheka akawaambia, najua yote hayo, najua kila kitu. Wakashangaa, nini? Nilimwambia kila kitu. What? Mzee akaanza kuwafungukia pale. Unajua watu wanajua mke wangu aliyefariki miezi kadhaa iliyopita hakuwahi kuwa na mtoto, lakini ukweli huyu ndiye mtoto wetu, na maisha yake yote nilimpelekaga Canada, lakini baada ya kifo cha mama yake nikamtaka arudi nyumbani. Hata hivyo nilimuita hapa pia kwa ajili yenu. Sikuwa nawaamini hata mmoja kati yenu, hata baada ya kujua nyinyi ni mabinti zangu, lakini bado nilimuita Obey kwa ajili yenu. Obey alinipa taarifa zote muhimu kuhusu nyie, kwa hiyo najua kila kitu mpaka nini kimewaleta hapa. Mama zenu wanisamehe, lakini ninamshukuru Mungu nyie mpo salama na mpo kwenye mikono yangu sasa hivi. Amanda, nilijua mama yako anataka kurudi kwangu, ila haiwezekani tena. Na wewe Halima, nilishalipia madeni ya mama yako yote, kila kitu nimelipia, hivyo mama yako yupo salama kabisa. Na wewe Damisi, mama yako hakupendi, na wewe unajua hilo kabisa. Sasa kwa kuwa mmekuja kwangu mabinti zangu, mimi kamwe sitawafukuza. Nawapenda sana, kubaki ni furaha yangu na kuondoka ni hiari yenu, ila nitahakikisha mnapata kila kitu kizuri kutoka kwa baba yenu. Mzee akasimama akawakumbatia mabinti zake pale, majasho yake hayo eti. Ila anamalizia kwa kusema huyu mzee hajatulia kabisa. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa movie inaitwa Chief Williams Kid. Niandikie maoni yako, wewe umemwonaje mzee? Hajatulia au kayatendea haki maandiko ya kuwa nendeni mkaujaze ulimwengu? Kabla hujaondoka, pia naomba uhakikishe umesubscribe na kulike kwenye chaneli hii ya Mswahili TV ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi naitwa Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Swahili.